العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليك يا سيدنا ويا مولانا يا رسول الله، وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. صلى الله عليك يا سيدتي ويا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا بنت رسول الله وبضعته، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهتان عند الله، اشفعي لنا عند الله. يا وجيهتان عند الله، اشفعي لنا عند الله. صلى الله عليك يا سيدتنا ويا مولاتنا، وعلى روحك وبدنك، ولعن الله الظالميك وغاصبي حقوقك إلى يوم القيامة. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بسيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد. Naam, kulingana na baadhi ya riwayat, hii ni tarehe ambayo kwamba inasemekana bibi huyu mtukufu kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora ya wanawake wote ulimwenguni, aliiaga hii dunia hali akiwa ni shahidi. Kuna riwayat zinginezo ambazo kwamba zinazungumza kufariki kwake tarehe tofauti na hii, na kwa ujumla kuna tarehe kama tatu ambazo kwamba zimetajwa kama tarehe za shahada ya Bi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Hii ni katika miongoni mwa hizo tarehe. Kwa hivyo ni huzuni na nyoyo zina simanzi, na bila shaka kila mu'min atakuwa ni mwenye kuhuzunika kwa kukumbuka tukio lenye uchungu la kufariki Bi Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Bi Fatima hakufariki kwa njia ya kawaida, kwa kwamba alikuwa na udhaifu wa kimwili au na maradhi ambayo kwamba yaliendelea kwa kipindi kirefu, bali kifo chake Bi Fatima kimetokana na majeraha aliyoyapata kutokana na watu ambao kwamba walikuwa wanalenga kuwalazimisha watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kukubali utawala wao. Na hili ni jambo ambalo kwamba haliwezi fichika kwa kadri tutakavyojitahidi kulisema kwa namna ambayo kwamba haitoleta msisimuko na taharuki miongoni mwa Waislamu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni vigumu kuyaficha, kuyazuia yasisemwe kama yalivyo. Yalomzunguka Bi Fatima na matukio yaliyoambatana na kifo chake hayawezi kufichika katika tarehe ya Kiislamu. Na yeye mwenyewe Bi Fatima kwa makusudi alitaka umma ujiulize ni nini kilichotokea, kwa wasia yake kwamba azikwe usiku kwa siri na kaburi lake lifichwe lisijulikane na watu, baadhi ya watu, wala wasihudhurie mazishi yake. Hii ilikuwa ni kuweka alamatul istifham kwa kila mmoja. Kila mmoja hana budi kujiuliza ni nini kilichotokea hadi iwe kwamba binti wa Mtume Fatima azikwe usiku pasina kujulikana, iwe ni kwa siri, na kwa nini hakuridhia kwamba kila mmoja katika miongoni mwa maswahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahudhurie mazishi yake. Na tunapojiuliza hili tunafikia natija ya kwamba Bi Fatima alikerwa na baadhi ya misimamo na baadhi ya mambo yaliyotokea punde tu alipofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mtume alipofariki, kabla ya kuzikwa, Waislamu masahaba walijikusanya katika sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Saqifa Bani Saida, na wakajadili swala la uongozi baada ya Mtume, na kulipita mengi sana katika mjumuiko huo. Kila mwenye kutaka kufikia ukweli wa haya mambo hana budi kuisoma Saqifa, nini kilichopita katika Saqifa. Saqifa ambayo kwamba ilihudhuriwa na baadhi ya Ansar na wachache mno katika miongoni mwa Muhajirin, watu wasozidi watu 10 katika miongoni mwa Muhajirin walihudhuria kikao hicho, na mambo yakapita kwa haraka na kwa wepesi, yalifanywa kwa kasi kubwa sana, na natija ikatolewa kwa haraka haraka, kwa namna ambayo kwamba inastajabisha, kwa sababu kilichotarajiwa ni kwamba umma kwa msiba wa Mtume, kwa huzuni waliokuwa nayo na majonzi ambayo kwamba ilikuwa yametanda kila nyumba. Kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi si tukio lepesi. Ilikuwa yatarajiwa kwamba watu watakuwa wanashughulishwa na msiba huo na mpaka wamstiri Mtume ndipo waweze kushughulishwa na mambo mengine. Lakini Mtume aliachwa na baadhi tu ya watu wa nyumba yake katika miongoni mwa Banu Hashim wakimshughulikia, na wengi katika miongoni mwa wafuasi wake hawakujua hata kipindi cha yeye kuzikwa, hawakuhudhuria mazishi yake. Baadaye tu ndipo walipata habari kwamba Mtume ameshazikwa. Kiongozi wa daraja hii na makamu haya, vipi hili litakuwa lenye kubalika? Na Ahlul Bait alayhim salam hawakuwa na nafasi katika nyoyo zao za kuweza kujishughulisha na maswala ya uongozi na lolote lile ambalo kwamba silo la kumhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika kipindi hicho. Imamu Ali alayhi salam hakuona ni munasib kwake ajiingize katika mzozo wa utawala na ukhalifa katika kipindi hicho. Hata baada ya yeye kusikia takbiratul ihram zikitoka katika Saqifa wakielekea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na kuambiwa na ami yake Abbas, ndio kwamba alikuwa pamoja naye katika kumshughulikia Mtume, kwamba si nilikwambia kwamba hili jambo litafanywa hivi. Akamuuliza kama aweza kunyoosha mkono wake ampe bai'a. Imamu Ali alayhi salam alikataa kwa sababu haikuwa ndiyo njia muwafaka wala haikuwa ni sahihi wala kujishughulisha na kipindi hii na swala hilo, na likapita hivyo. Watu wakaanza kutoa bai'a kwa aliyechaguliwa katika Saqifa ambaye si mwingine bali ni Abubakar bin Abi Quhafa. Watu wakaanza kutoa bai'a, wenye kupenda kutoa bai'a na wenye kusopenda wote walielekezwa kutoa bai'a. Masala yametajwa haya. Laiti kwamba yangebaki hivyo na ikawa kumepita uchaguzi na watu wametoa bai'a na kukawa na utulivu na watu wakaweza kuendelea na shughuli zao, na kukawa na mzozo wa kisiasa, ingekuwa nafuu kiasi fulani. Lakini kidonda kilitoneshwa zaidi na msiba ukawa ni mkubwa zaidi pale ilipochukuliwa hatua ya kuilenga nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kwamba hili jambo haliwezi kamilika pasina Ali na watu wake kukubaliana nalo na kutoa mkono wa bai'a vile vile kwa hawa kwa Bwana Abubakar. Hatua za haraka zilichukuliwa na uvamizi ukafanywa kwa nyumba hii, na kama inavyoonekana katika matukio ya tarikhi halikufanywa mara moja wala mara mbili, bali inaonekana ni jambo lililokariri. Ni kwamba watu walipelekwa mara kadhaa kuwasihi na kuwalazimisha waliokuwemo katika nyumba ya Mtume na nyumba ya Ali kutoka ili kwamba waweze kutoa bai'a. Maanake kama inavyotajwa katika vitabu vya tarikhi ni kwamba Kulikuwa na watu katika miongoni mwa masahaba ambao kwamba walijikusanya kwa nyumba ya Fatima na Imamu Ali alayhi salam, na wakawa hawataki kutoa bai'a katika kipindi hicho, akiwemo Zubair bin al-Awwam na wengineo katika miongoni mwa masahaba wakubwa kubwa. Wametaja orodha yao katika vitabu vya tarikhi kwa mwenye kutaka kurejelea. Hili lilikuwa linakera wale ambao kwamba walikuwa wamechukua hatua ya kuchaguliwa Abu Bakar kuwa ndiye khalifa. Nataka nitanabaishe tu kwamba tunapoyataja haya majina, tunapotaja hivi tunavyoyataja, hatulengi kutukana ama kukashifu. Tuambiwe kwamba tumeweka kikao cha kutukana masahaba. La, ni kutaja hali halisi, matukio ya hakika kihistoria, kisha kila mmoja atahukumu vile anavyopenda kuhukumu. Katika miongoni mwa hatua zilizochukuliwa kuivamia nyumba hii tukufu, nyumba ambayo kwamba hata malaika kwa heshima ya nyumba hii walikuwa hawaingii ila kwa idhini ya wenyewe. Hata Malakul Maut alipokuja kuichukua roho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka ruhusa kwa heshima ya nyumba hii. Lakini ghafla mambo yakawa yamebadilika, na twaona watu waja katika moja katika zile attempts, katika majaribio ya kuwalazimisha hawa. Inavyonukuliwa ni kwamba kulipita mazungumzo baina ya Bi Fatima na khalifa aliyekuwa baadaye khalifa wa pili Umar bin Khattab. Mazungumzo iliyopita kwa kifupi sana ni kwamba alimuona Fatima Umar kwamba ameazimia na anatishia kuichoma nyumba yao, na kama inavyonukuliwa katika lugha ya Kiarabu anamuuliza, ya ibn al-Khattab, ajita lituhriqa darana, umekuja hivi kuichoma nyumba yetu? Naye akimjibu anakuambia, wallah, unless mtoke na muingie katika lile ambalo kwamba wameingia watu. Katika nafasi nyingine unaambiwa walipokuja kutishia watu watoke, baadhi ya watu wakaona uzito kuikaribia hii nyumba kwa namna walivyokuwa wanaiendea, hasa walipoulizwa kwamba wakusanye kuni ili kwamba waichome ile nyumba. Baadhi ya watu walishtuka kiasi fulani, wakasema, lakini taratibu, ndani yake katika ile nyumba kuna mwana Fatima. Hebu tusimame kidogo hapa kwamba ndani yake kuna Fatima. Jamani, kauli iliyotoka kwa aliyekuwa kiongozi wa kikundi kile ilikuwa ni hii inayonukuliwa sana hata katika mashairi aliposema wa in wa in, manake yani na iwe kwamba Fatima yuko ndani, so what? Ni kwamba hili halijalishi, yani hakuna hurma, tunaweza kuichoma hivyo hivyo, akiwemo Fatima pia. Jur'a, ushujaa huu, ujasiri huu kwa nyumba ya Mtume, na si kipindi kirefu Mtume ashafariki. Ujasiri wa aina gani? Laiti huu ujasiri tungeuona katika viwanja vya vita baina ya Mtume na mshirikini, baina ya Mtume na kufar. Lakini hivi leo wanafanyiwa wale waliopigana na mshirikina ushujaa huu na ujasiri huu, wanaambiwa wa in. Na tukio baya zaidi ni hilo lililofuatia, na kama inavyonukuliwa katika tarikh, na labda hapa tukirejelea katika sira ya Imamu Ali alayhi salam, hususan kwa kalamu ya al-Alama Ayatollah al-Marhum As-Sayyid Jaafar Murtadha katika kitabu chake As-Sahih min Sirati al-Imam Ali, nafikiri katika juzuu ya 30, kwamba haikupita kipindi kirefu katika miongoni mwa majaribio, katika siku za mwanzo kabisa, labda sio zaidi ya siku tatu hivi, wakaja na kweli walivyokuwa wakitishia, wakaivamia ile nyumba, na kweli kwamba wakawasha moto, na ule moto ukaupata mlango. Bali haikutosha vile, katika hilo jaribio sasa la kwamba yani ni lazima liwe na hii hatua lazima ichukuliwe, lazima hawa watoke, lazima Ali atoke, kwa sababu anakwamisha mambo fulani hapa kufanyika. Wakaivamia ile nyumba kwa nguvu na kwa vurugu kubwa sana, na kutasawar au kuwa na picha halisi ya namna tukio hili lilitokea ni vigumu. Yani unavyolifikiria, kadri unavyofikiria huunganishi mambo fulani, lakini ndivyo hivyo yalivyotokea. Pale walipo usukuma ule mlango, na milango ya zamani ilivyokuwa mizito na hakuna ile vizuizi vya kuziba baadhi ya vitu vikali vikali viko sharp kama misumari na kadhalika, na kwamba walipokuwa ivamia ile nyumba, lengo ilikuwa ni kumfikia Imamu Ali alayhi salam. Allahu alalim. Walichokuwa wakitaka zaidi ni kuhakikisha kwamba amevamiwa na labda amemalizwa, yani lengo lilikuwa kubwa zaidi ya hilo, si kwamba tu achukuliwe aende atoe bai'a, bali ni kwamba hata ikiwezekana auliwe katika zile hatua. Sasa ile indifaa ya Fatima salamullahi taala alaiha na kumhami Imamu Ali alayhi salam, si kwa sababu ni bwanake tu, bali ni imamu wakati wake na nyumba ni yake Fatima. Laala kutakuwepo na uoga kuweza kuendelea na hizi hatua, na Fatima kwa kutoka na akawa amesimama nyuma ya mlango, ni kwamba ule mlango ulisukumwa ndani, yani kwa maana nyingine kwamba ulilazimishwa kufunguliwa ule mlango kwa nguvu. Katika hicho kipindi tasawar, Fatima Zahra alayha salam yuko nyuma ya mlango na hakuna muda wa kutosha yeye kuweza kuchukua hatua nyingine ile. Na linalosikitisha zaidi na lenye uchungu unavyoonekana katika riwayat ni kwamba walivyoona kwamba Fatima yuko nyuma ya mlango, walizidi kuusukuma ule mlango na wakazidi kumfinya Fatima akiwa nyuma ya mlango. Salamullahi ta'ala alayki ya maulati ya Fatima. Chukua hiyo picha, mwanamke amesimama nyuma ya mlango na watu kwa kuwa wamemwona kwamba ni haya ndio yuko ni Fatima yuko hapa, basi ni kama nafasi imepatikana ya kumaliza. Sukuma mlango kabisa, afinywe pale. Na Fatima katika kipindi hicho alikuwa ni mjamzito na alikuwa anabeba mimba ya mtoto ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa ashamuita kama Muhassan au Muhsin katika riwayati mbalimbali. Sasa utafikiria ni hali gani atakuwemo ndani yake bibi huyu. Vurugu hili linapoendelea kutokea ni kwamba Fatima salamullahi taala alaiha amejeruhiwa vibaya mno. Maanake wanavyoelezea ni kwamba ule mlango alipofinywa nao na kwamba msumari au mmoja katika viungo vya ule mlango uliweza kupenya katika mbavu zake salamullahi taala alaiha na kumjeruhi vibaya sana, bali na kuvunja moja katika mbavu zake, na ikapelekea Fatima kumkosa mwanaye kwamba alikuwa amembeba katika matumbo yake.
Jeraha kubwa kwa mtu ambaye kwamba ni wa makamu hayo kwa daraja ile, na ambaye kwamba anaomboleza kifo cha babake. Baba sio kawaida, ni baba kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Msiba juu ya mwingine. Na hapo hapo wakamvamia Imamu Ali alayhi salam. Taban Imamu Ali ushujaa wake ni nani asiyeujua? Nani anaweza kuusifu ushujaa wake? Lakini Imamu Ali alayhi salam alikuwa chini ya amri ngumu sana. Haya yote yalikuwa yashatajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwamba yatatokea na atafanyiwa Fatima haya atakayofanyiwa. Na Imamu Ali alayhi salam alikuwa chini ya amri kwamba awe ni mwenye kuvumilia, awe ni mwenye kusubiria. Ni subira ya aina gani anahitajia Imamu Ali alayhi salam katika hali hii? Sio subira ya kawaida. Mtu ambaye kwamba mke wake amevamiwa, amejeruhiwa, ameharibiwa mimba yake, na anahitajika asichukue hatua ya vita hadi kwamba Imamu Ali alayhi salam atakuwa ni mwenye kufungwa kamba, kwamba achukuliwe kwa nguvu apelekwe kwa ajili ya kutoa bai'a. Ni kitu ambacho kwamba ni cha ajabu, yani kinakuelezea wazi wazi kwamba hakuwa na nia Imamu Ali alayhi salam ya kureact, ya kupambana, kwa sababu alikuwa anajaribu azuie fitna ambayo kwamba itatokea kwa msimamo wote atakaochukua, kinyume na alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo akawa hana budi, lazima avumilie hivi hivi msiba na uchungu mwingine juu ya mwingine. Na hili lina maelezo yake na yaliyofuatia baada ya hapo. Sitaki kuingia katika masuala ya bai'a na namna ilivyokwenda kisha, lakini halikuishia hapa. Swala hili haya mambo hayakuishia hapo. Haikuwa tu ni kumjeruhi Fatima na kumharibia ujauzito wake na mambo mengine, bali yalifuatia na mengine katika hizo siku za mwanzo za msiba. Ililengwa turathi ya Fatima kutoka kwa babake, na kwamba asiruhusiwe kumiliki chochote katika vitu ambavyo kwamba aliachiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kuna vitu viwili. Kuna vitu ambavyo kwamba alivimiliki kwa maisha, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na kuna vitu ambavyo kwamba alikuwa anastahiki kuvichukua kama urathi. Kuna shamba la Fadak ambalo kwamba halikuwa ni mirath kwa maana halisi ya mirath, bali ilikuwa ni haki yake alopawa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Shamba kubwa la Fadak ikawa ni miliki yake, alikuwa na wafanyakazi wake kwa hili shamba. Na Fatima hakuitumia Fadak kwa ajili ya kuboresha maisha yake kibinafsi na kuwa na starehe, bali aliitumia Fadak kwa ajili ya kuwasaidia maskini, wanyonge, madhaifu katika miongoni mwa Bani Hashim, Muhajirun na kadhalika, ili kuvunja nguvu za kiuchumi za Ahlul Bait alayhim salam. Ikawa kwamba Fadak vile vile haiwezi kubaki katika mikono yake Fatima, ikawa imechukuliwa, na hati ambazo kwamba zinahusu hilo shamba zikawa vile vile zimetolewa.
Imechukuliwa haki yake Fatima bila Nasir, bila ya mtu yote kusimama kusema kwamba la, hii ni haki yake Fatima. Na akahitajika Fatima alete ushahidi wa kwamba hili shamba ni lake. Ushahidi ukatolewa, lakini ukawa haukubaliki. Kukatafutwa mbinu ya kuvuruga ule ushahidi na kuutia doa, katupwa. Na kukadaiwa mambo ambayo kwamba ni uzushi. Ikadaiwa ya kwamba Mtume harithiwi, kila alichokiacha ni sadaka. Mmoja katika dada zetu aliniuliza swali hili napozungumzia masala ya urathi wa Fatima, tunaambiwa kwamba Mtume alisema kwamba sisi maashira al-anbiya la nuwarrath, sisi haturithiwi, kila ambacho kwamba tumekiacha ni sadaka. Mimi jawabu yangu ya haraka haraka kwake yeye ilikuwa ni kwamba lau tukitanazal na tukakubali kwamba kuna aina hii ya upokezi wa riwayat ambapo kwamba ni hadithi ya mtu mmoja ambaye kwamba ni kana kwamba yeye alikuwa na nafasi ya kipekee kwa Mtume na yeye tu ndiye alikuwa akipokea maneno ya Mtume, na sisi hatuelewi hilo kwa sababu ambaye kwamba tunajua alikuwa na nafasi maalum ya kupokea maneno kwa Mtume ilikuwa ni Imam Ali alayhi salam, kwamba alikuwa akiingia kwake mara mbili kwa siku, kando na mazungumzo ya kiujumla na vikao vya masahaba, yeye ndiye alikuwa na wakati mahsus na Mtume. Sasa hii hadithi kusema kwamba Mtume alisema hivi na vile haina ushahidi, lakini tuchukulie kwamba ipo. Swali litakuwa ni je, tunaikubali hiyo hadithi tuitupe Qur'anul Karim? Qur'anul Karim iko wazi katika surati Naml aya 16, Qur'ani ambayo tunaisoma sote. Wawaritha Sulaiman Daud, wawaritha Sulaiman Daud wa qala ya ayuha an-nas ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl mubin. Sulaiman ni mtume, Daud ni mtume, na Suleiman alimrithi Daud. Hapa haikusema kwamba alirithi elimu yake ama alirithi baadhi ya vitu na vitu vingine hakuweza kurithi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaa fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus. Ikiwa binti ndiye peke yake mwenye kumrithi babake, basi ana nusu. Ndipo Fatima Zahra alayhi salam alikuwa akiuliza katika khutba yake maarufu alipokuwa anakutana, alipozungumzia masahaba, akiuliza, je, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna mahali ambapo kwamba pameandikwa kila mmoja atamrithi mtu wake isipokuwa Fatima hawezi kurithi babake? Fatima na babake wana ahkamu hasa tofauti na za wengine, ama mila yao ni tofauti na mila za watu wengine. Katika surati Maryam Mtume anaomba awe na mrithi, anasema wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya yarithni wa yarith min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Mtume Zakaria anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mrithi na kadhalika. Mifano ni mingi sana. Hadithi kama hii itasimama wapi mbele ya Qur'an al-Karim? Bila shaka madrasa yetu ni kwamba kukiwa na riwaya ambayo kwamba inapingana na Qur'an al-Karim inatupwa, haizingatiwi. Na la kujiuliza ni hili: je, mwana Fatima angedai kitu ambacho kwamba sio chake?
Angeuliza kitu ambacho kwamba hakimiliki yeye? Hivi tunamuona Fatima vipi? Je, Fatima hakika anahitajia kuwa na mshahidi kwa kile ambacho kwamba anakidai? Ameshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utahara wake na usafi wake. Je, ayat tathhir ilishuka katika nyumba ya nani? Wote wanazunguka wanasoma hadithul kisa. Iliteremshwa hii aya katika nyumba ya nani? Na ni nani walohusika? Sio yeye Fatima ndiye mhusika mkuu, ndiye ambaye kwamba alipoulizwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man tahta al-kisa, ni nani walio katika chini ya kishamia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijibu akisema, hum Fatimatu wa abuha wa ba'luha wa banuha.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yani mihwar, nani aliye katika chini ya kisaa? Ni Fatima na babake na bwanake na watoto wake. Yani mihwar ni Fatima. Ndio hawa ambao kwamba innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fatima aliyetoharishwa, alitoharishwa na nini? Toharishwa kutokana na uchafu wa madhambi na makosa. Hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatendi kosa. Ni vipi mtamzingizia urongo kwamba atazungumza kitu ambacho kwamba si cha kweli, atadai kitu ambacho kwamba sio chake? Baina yake na wasokuwa yeye, ni nani mwenye kusadikiwa asiyekuwa Fatima? Njama ilikuwa ni kumpokonya Fatima kila aina ya urathi, asiwe na kichochote. Na hata zaidi ya hivyo, ikawa vile vile hawampi nafasi yeye kuomboleza kifo cha babake, wakawa wanakerwa na kilio chake, wakalalamika kwa Amiru Mu'minin alayhi salam kwamba mke wako ima aliye mchana au aliye usiku. Ndipo Amiru Mu'minin alayhi salam akamjengea Fatima nyumba maalum inayojulikana kama Baitul Ahzan, mbali na nyumba yake. Na Fatima alayhi salam alikuwa akielekea katika ile nyumba ili kuomboleza kifo cha babake na kumlia babake. Baitul Ahzan. Mpaka siku zake zilipofika, zaidi sio zaidi ya miezi mitatu, kama vile alivyokwamba alikuwa ameahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwamba yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza katika miongoni mwa Ahlul Bait kuungana naye. Na Fatima alikuwa anatarajia hilo. Na siku zilipokaribia, ikawa alamat zinajitokeza za kukaribia kuondoka kwa Fatima salamullahi ta'ala alaiha na kuungana na babake. Kwa hivyo mara atakuwa amemwona Jibrail, na Jibrail alayhi salam alikuwa na vikao maalum na Fatima, akimpa habari zitakazofuatia na akimliwaza kwa kifo cha babake. Ndipo ukapatikana Mushafu Fatima. Mushafu Fatima si Qur'ani tofauti na Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo, bali ni maneno alompa Jibrail alayhi salam, na yakawa yanaandikwa na kunukuliwa na Amirul Mu'minin bwanake salamullahi ta'ala alayhi, ikaitwa Mushaf Fatima. Lakini siku zilipokaribia za mwisho mwisho, alikuwa analetewa salamu na kuambiwa kwamba wakati wake wa yeye kuondoka katika hii dunia umekaribia, na wakati wake wa yeye kuungana na babake umefika. Na vile vile Mikail na Israil wakimletea hizi salamu. Na alikuwa anajiandaa Bi Fatima kwa hiyo liqa hadi siku ya mwisho ya yeye kuondoka katika hii dunia ilipokurubia. Mara Amiru Mu'minin alayhi salam akiingia katika nyumba anampata amechangamka Fatima.
Uchangamfu usiokuwa wa kawaida. Akashtuka, labda ni bishara njema ama ni ishara njema kwamba amerudi katika hali yake nzuri, amerudi kuwa na afya, anaitengeza nyumba yake, anafanya usafi, anaogesha watoto wake. Hivi Fatima, kuna nini leo? Fatima anamfungulia siri bwanake, anamwambia ni siku ya mwisho mimi kufanya haya mambo, watoto wangu watakuwa ni mayatima baada yangu, kwa hivyo angalau nipate fursa ya kuweza kuwaogesha, naweza kuwafanyia lutf katika wakati kama huu kabla ya kuondoka. Na alipoona ishara zimekurubia, akamuita bwanake, akamwambia, hakika sioni kwamba kuna nafasi ya mimi kubaki na kuna mambo sina budi kukuhusia nayo. Imamu Ali alayhi salam akaitikia mwito wake, taban kwa uzito. Ni vipi itakuwa ni wepesi kwa mtu kukubali kuondokewa na mfano wa Fatima ambaye kwamba alikuwa ni hurul ain katika hii dunia, alikuwa ni malaika mwenye kutembea katika umbile la kibinadamu, mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema kila alipoitamani pepo alimkaribia na kumnusa, akimbusu Fatima kwa wingi, kwa sababu alikuwa harufu yake ni harufu ya peponi. Wakakaa pamoja na wakaondoa watu waliokuwa katika nyumba, na Fatima akawa anazungumza na bwanake mazungumzo ya mwisho, akimuuliza mambo na akimwambia mambo mengine. Katika miongoni mwa wasia za Bi Fatima kwa bwanake ni namna atakavyomtayarisha, namna atakavyomwandaa baada ya yeye kufariki, na akimtajia kwamba yeye ni msafi, ametaharishwa, amwoshe akiwa katika nguo zake, kuna hanuti yake, kuna marashi yake, kuna kila kitu chake amekiandaa, na kwamba asiruhusu baadhi ya watu wahudhurie mazishi yake, na kwamba amzike usiku katika siri. Akawataja wanawake ambao kwamba watakuwa naye, akawataja wanaume ambao kwamba watakuwa naye, akamuhusia sana kuhusiana na watoto wake Hasan na Hussein, akimwambia hivi jana au hivi majuzi wamemkosa babu yao kipenzi chao, na hivi watamkosa mama yao, wafanyie huruma, wala usiwe ni mwenye kuwainulia sauti, na hata kama utakuwa umeoa, wape usiku mmoja katika usiku mmoja mpe ahli yako, na usiku mwingine wape Hasan na Hussein. Na mengine aliyomuhusia yake ya kibinafsi na maelekezo aliyompa hata kuhusiana na ndoa yake baada yake. Amir Mu'minin alayhi salam taban alimwahidi kuyatekeleza yote kama alivyohusia. Na wakati ulipofika alikuwa na Asma bint Umais katika nyumba yake. Inasemekana kwamba Fatima alioga, akajiweka manukato yake, akavaa nguo yake nzuri, na kisha akamwambia Asma kwamba hivi naelekea mimi kulala, na nitakapokuwa nimelala baada ya muda njoo.
Hivi Amir Mu'minin alayhi salam hayuko nyumbani, kwa msikitini, na imesadif kwamba Hasan na Hussein vile vile hawako nyumbani. Ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wasishuhudie roho yake ikiondoka. Akamwambia Asma, ukija ukiona nimelala ukiniita fabiha, ukiona sijaitika jua kwamba nimeiacha dunia, nimeifariki dunia. Na baada ya kipindi fulani Asma akafanya hivyo alivyomwelekeza, akaelekea penye alikuwa amelala Fatima, akamuita kwa majina yake mazuri, Maulati, hivi utanitikia? Hakuna sauti inayotoka kwa Fatima. Asma akaelewa kwamba bibi wa mabibi wote wa dunia wa peponi ameshaifariki dunia. Kipindi si kirefu, vijana viongozi wa peponi Hasan na Hussein wakaingia, wakampata mama yao amelala. Wanamuuliza Asma, huu si wakati wa mama yetu kulala, kuna nini? Akamwambia, wanangu, mama yenu hajalala, mama yenu ameifariki dunia. Hasan akamwangukia mamake, e mama, nisemeshe, nijibu, e mama. Hussein amemwangukia mamake, mimi ni Hussein kipenzi chako mama, nijibu kabla roho yangu ijaondoka. Fatima hawezi kuzungumza nao tena. Asma anawaelekeza wamfikishie baba yao salamu, wampe habari ya kuondoka mama yao. Hasan na Hussein wanatoka nyumbani mbio, wanamuelekea msikitini kumuita baba yao. Walipomfikia huku wanalia, baba yao alipata habari na kuelewa nini kilichotokea. Simba wa Mwenyezi Mungu Amiru Mu'minin alayhi salam anasema kwamba hakuweza kustahamili, bali alianguka na kuzimia kwa huzuni iliyompata kwa habari hizo. Kanyanyuka akamwelekea, akielekea kwa kipenzi chake Fatima Zahra. Akimfikia, naam, anampata kipenzi chake Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mtume, kipenzi chake hana uhai, hawezi kujibu salamu za kawaida kama alivyomzoesha, wa alaika salam ya Abul Hasan ya Amira al-Mu'minin, haipo tena. Akajua kwamba ashaondoka, ashaifariki dunia. Kwa huzuni kumwangukia na kuelezea huzuni iliyompata kwa kufarikiana na kipenzi chake, kisha na kuchukua hatua za moja kwa moja kuanza kumwandaa Fatima alayha salam, kumwogesha, kumwosha ghusl na kumkafini. Hapo watu wakaja baada ya kupata habari kwamba binti ya Mtume amefariki, wanamwambia Ali, tuhusishe kwa mazishi yake. Akamwambia wakati wake sio sasa, na akaliweka hilo jambo Siri bila kulieleza, mpaka wakati ulipofika watu wamelala, macho zimelala, kwa kusaidiwa na wale ambao kwamba aliwachagua Fatima, akamwelekeza kumzika Fatima kwa siri bila kumjulisha mtu yote katika miongoni mwa watu ambao kwamba walimdhulumu. Kisha Amir al-Mu'minin alayhi salam, baada ya kumzika mke wake, alielekeza khitab, maneno maalum kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akimwambia salamu zikufikie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka kwangu na kutoka kipenzi chako Fatima aliyeteremka kwako baada ya muda ambao kwamba si mrefu. E Mtume, muulize kwa umakini ni nini alichotendewa na umma wako na namna walivyoshirikiana wote kwa pamoja kumnyang'anya, kupokonya haki zake na kumdhulumu, na atakupa habari kwa umakini na kwa urefu. Na akanena, huzuni kwa kuondokewa na kipenzi chako ewe Mtume haiwezi katika usiku wangu utabadilika kuwa ni usiku wa kukesha mpaka siku atakayonihitari Mwenyezi Mungu kuungana na nyinyi katika nyumba hii aliyowachagulia. Naam, ni majonzi yanayobaki katika nyoyo zetu, huzuni isiyokatika kwa kuondokewa na Fatima Zahra alayhi salam, namna alivyoondoka. Lakini yalofuatia ni mazito zaidi. Na baada ya Fatima, Ahlul Bait alayhim salam waliendelea kukumbana na machungu na makubwa. Kilele chake ni kipenzi chake Fatima, Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, ambaye kwamba sio mbavu moja iliyovunjwa, bali Imam Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala, e Fatima, baada ya kuliwa na baada ya kukata kichwa chake, farasi waliamrishwa kukanyaga kiwiliwili chake kwa kwatu zilizotayarishwa na mbavu zake kuvunjwa. Imam Zain al-Abidin alayhi salam anamuuliza amati yake Zainab, ni nini ni hiyo, nini hiyo sauti ninayosikia, nini kinachovunjwa? Anamwambia, hicho ni kifua cha baba yako, hizo ni mbavu za baba yako zilizokanyagwa na farasi. E wallah, kichwa cha Imam Hussein alayhi salam kimkukuni na mwili wake umekanyagwa kanyagwa na farasi. Umma gani huu? Umma gani huu? Dhuluma ya aina gani? Ufidhuli wa aina gani? Ala inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu haqqa ali Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Kwa machozi yanayomiminika kutoka macho zetu wakati huu, kwa huzuni zilizotanda katika nyoyo zetu, tunamwelekea bibi yetu mtukufu, na sisi si wenye hadhi ya kumzungumzia Fatima, lakini wakati huu maadui Kwa vitimbi wanavyovifanya na misiba iliyokusanyika mmoja baada ya mwingine, kuondokewa na vipenzi vyetu Sayyid Hassan, Sayyid Safiyuddin, Masada, Qada, jeraha baada ya lingine, wafuasi wako Fatima walivyozambaratishwa na wanavyotembezwa katika ardhi, kubomolewa manyumba yao na hakuki zao kuchukuliwa. Tunaelewa Fatima kwamba wewe uko na wao katika kiwanja cha vita, na sisi tunakuelekea Fatima Zahra kutoka kwa hii mimbar, kutoka mahala hapa, maanake hatuna uwezo wa kufanya chochote, hatuna usaidizi wa kuwapa hawa watoto ambao kwamba hawana wazazi wao, hawa wanawake waliokosa mabwana zao, hawa waliokosa manyumba zao. Tunakuelekea Fatima, usiwaache peke yao, wape msaada ambao kwamba umewapa siku zote. Ushindi waliopata katika siku zilizotangulia waupate tena. Allahumma inna natawajjahu ilaik bisayyidatina wa maulatina qurrata aini rasulik Fatima az-Zahra, wa nas'aluka wa nad'uka bihaqqiha bihaqi abiha wa ba'liha wa baniha an tansura al-mujahidina fi sabilik wa an tusaddidahum wa tansurahum nasran azizan ya Allah. Ya Fatima, ya Fatima az-Zahra, ya bint Rasulillah, ya qurrata aini Rasulillah, inna tawajjahna wastashfa'na وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. Fatima, na sisi huku wanyonge, maskini, madhaif, tutaka kuona msaada wako katika mambo yetu, ili na sisi tuone baraka zako na nusra yako. Tuombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya Fatima na babake na bwanake na watoto wake, Mwenyezi Mungu atufariji sote, atukidhia haja zetu zote, na inshallah taala tujaliwe ziara ya Aima al-Athhar alayhim salam na Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika dunia na akhira. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.